Leo hii tulichowaitia ni kutokana na mijadala yetu mingi tuliyokuwa nayo juu ya sheria au utekelezaji wa sheria za nchi yetu mara baada ya kupitishwa katika vyombo vikuu vya kutunga sheria. Kama mnavyokumbuka, mara nyingi tunakutana hapa tunazungumzia mambo mengi, lakini kuna jambo moja ilikuwa tunaligusia sana juu ya masuala ya udhibiti wa vileo. Ilikuwa tunaizungumzia sana bodi ya udhibiti wa vileo, lakini leo hii kwanza tutachukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais juu ya kusikiliza kilio chetu, namna ambavyo kuwa ilikuwa tunalielezea suala hili na alivyolichukulia hatua. Hii ni kuonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anazisikiliza kwa makini kero za wananchi, lakini hata pale ambapo kwa kuna mapungufu haoni tabu kuyafanyia kazi katika serikali yake. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu tulilalamika juu ya bodi ya vileo, sheria ambazo kuwa ziko wazi ikawa zinavunjwa, moja ikiwa ni uruhusa, namna ya ruhusa ya kuingiza makampuni matatu ya kuleta biashara, ya kusimamia biashara hiyo. Sasa tulilalamika sana kwamba sheria katika Baraza la Wawakilishi ilipitishwa kwamba ili kudhibiti biashara ya vileo yaruhusiwe makampuni matatu kuingiza vileo Zanzibar. Lakini kwa bahati kulikuja kukachakuchuliwa yakafika makampuni 8, lakini na sheria nyingine ikawa hazifuatwi. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais alilifuatilia hilo na bodi ya vileo ikavunjwa, ikaundwa nyingine, na zile sheria ambazo kuwa ni za msingi ikawa zinafuatwa. Kwa hivyo kwa hatua hiyo tunampongeza Rais, Mheshimiwa Rais kwamba aliunda bodi mpya ya vileo chini ya mwenyekiti Hamisi Haji, na kwa bahati nzuri wameanza kazi vizuri, kwa sababu kabla ya kupitishwa makampuni yale matatu walitangaza tenda, yakaomba makampuni 9. Mwisho wa siku wakaangalia kampuni zipi 3 zenye kukidhi vigezo na kampuni hizo zikapitishwa. Kwa hiyo hiyo ni kuonyesha kwamba malalamiko ya wananchi na hasa nyinyi waandishi wa habari mnapoyafikisha panapotakiwa, Mheshimiwa Rais amekuwa ni msikivu na kuyatendea kazi. Kwa hivyo tunampongeza Mheshimiwa Rais, tunampongeza na waziri anayeshughulikia wizara hii pamoja na bodi ya wadhamini, kwa sababu hatuwezi tukawa wizi wa fadhila kwamba nyinyi mnakuja hapa au sisi tunakuja hapa siku zote tunazungumzia tu mambo ya bodi ya vileo. Hapana, bodi ya vileo, mambo ya vileo ni mambo ambayo kuwa yanagusa mambo mengi ya jamii, ikiwemo masuala ya maadili, lakini vile vile ni kitu ambacho kuwa serikali ikiteleza kidogo hata uvunjifu wa amani unaweza ukatokea. Sasa kwa sababu hiyo tukasema kwamba lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais ili maadili tulionayo na utulivu tulionao tuhakikishe kwamba hichi ni moja ya chanzo kikuu cha kupoteza maadili na kusababisha amani kupotea. Kwa hivyo tunashukuru kwamba hilo Mheshimiwa Rais na wizara yake wameliona na wamelifanyia kazi kwa umakini mkubwa. Tunashukuru sana. Tunashukuru bodi ya vileo kwa sababu mara baada ya malalamiko hayo walifanya kazi au wameanza kufanya kazi katika mazingira mazuri sana. Kweli tenda imetolewa, makampuni matatu yamepitishwa, lakini kabla ya hapo au baada ya hapo wamefanya uhakiki wa baa zilizopo Zanzibar. Wamefanya uhakiki wa baa karibu 62 hapa Unguja, na wamesema watakaa kikao kuhakikisha zile baa ambazo kuwa kwenye mitaa zinaleta ukorofi, zinakwenda kinyume na utaratibu wa sheria, kuhakikisha kwamba baa hizo hazitopata leseni ya kuendeleza biashara hiyo. Tuamini Wazanzibari walio wengi si walevi. Lazima tuzungumze, kwa sababu ukisema bodi ya vileo ni bodi ya vileo, ni masuala ni ulevi. Lakini kwa sababu tumechanganyika na jamii kubwa tu, sio hivyo tu, nchi yetu miongoni mwa mambo ambayo kwa inawapatia mapato ni sekta ya utalii. Kwa hiyo tungesema kwamba au serikali ingesema wafungie kabisa, ni kuhakikisha kwamba ni kudhoofisha sekta ya utalii. Na ndiyo katika sheria za wale ambao kuwa wanamiliki baa wanatakiwa mabaa yao yawe zaidi ya mita 200 kama sikosei, umbali wa makazi ya watu, yakiwemo makazi ya kijamii, kwa mfano kama msikiti, kwenye huduma za jamii, mashule na madrasa. Sasa ukiangalia mahoteli yaliko, alafu yake na mazingira tulionayo, tunashtukia kwamba biashara hii inaweza ikafanyika bila kuleta bugdha kwa mujibu wa sheria ilivyo. Sasa katika hatua hizi ambazo kuwa wamezichukua, tunaipongeza sana bodi ya vileo kwamba wamejitahidi kutekeleza sheria kama tulivyokuwa tukilalamika. Sasa tunatoa tahadhari kwa bodi wenyewe, kwa sababu mheshimiwa ameshakabidhi kazi, wananchi watafurahi sana kuona kwamba ile kazi wanaifanya kwa mujibu wa sheria. Kuna taarifa ambazo kuwa hazijakuwa na uhakika kwamba kuna baadhi ya mabaa ambayo kuwa kuna baadhi ya makampuni ambayo kuwa hayakupata fursa ya kati ya yale makampuni matatu, wanataka kuwatumia wanasiasa na baadhi ya viongozi wa serikali ili kuchomekea makampuni yao kwa ajili ya waweze kuvunja sheria. Waheshimiwa waandishi, malalamiko yetu makubwa tuliyokuwa nayo hapo nyuma ni kuhusu sheria kupindwa kwa sababu tu ya urafiki au ya udugu, kwamba makampuni yalikuwa matatu yalikuja yakafika mpaka makampuni 8. Leo sheria imekwenda vizuri na sisi twapongeza, kwa sababu msingi mkubwa wa kufuatilia masuala haya ni kulinda maadili ya Wazanzibari. Sasa katika mazingira hayo, tunawaomba bodi ya vileo, tunamuomba waziri muhusika aliangalie sana swala hili, kwa sababu ukiangalia kwamba ukifanya kazi kiurafiki, matokeo yake hatutofika popote. Kwa hivyo tunaamini kutokana na hali ilivyo, ile sheria halisi itafuatwa, kwa sababu nilisema, kwa bahati nilikosea kwamba umbali wa mita 200, lakini ni umbali wa mita 1000 kila pale panapotakiwa paekwe baa iwe ni mbali na huduma za kijamii, ikiwemo hospitali, ikiwemo misikiti na madrasa, kwa sababu vitu hivi vikiwa karibu na sehemu kama hizo zinaleta athari. Jamani, tunachowaambia waandishi, tuna wajibu wa kuisaidia serikali yetu. Tuna wajibu wa kuisaidia serikali yetu kwa sababu Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe kasema ni jukumu letu sote la kumsaidia katika serikali yake. Pale anapofanya vizuri tuseme kwamba amefanya vizuri, na pale ambapo kuwa kuna mapungufu au kuna jambo limekosewa tuseme na tushauri namna gani lifanywe ili sote kwa pamoja iwe tunafanya kazi ndani ya serikali yetu. Nyinyi waandishi mnaweza mkajiona kwamba hamlipi mshahara ni serikali, kwa sababu wengi wenu ni wa kujitegemea, lakini kalamu yenu ndio inayomzindua rais kuhakikisha kwamba yale anayoahidi anayatekeleza, ikiwemo kusimamia sheria za nchi. Kuna mengi mazuri ambayo kuwa sasa hivi kayazungumza, na sio sisi kwamba tutaishia tu kuzungumzia bodi ya vileo. Tutakwenda Wizara moja baada ya moja, kila kwenye matatizo tutaitana hapa kuelezea au kumwelezea rais kwamba katika wizara fulani kuna tatizo fulani, au katika kampuni fulani, au katika shirika fulani kuna tatizo hili, ili kuhakikisha kwamba yale malengo aliyoyapanga ya kuwatumikia Wazanzibari na watu wote waweze kufaidika na uchumi bluu yanapatikana.